Swali ambalo linazidi kuulizwa ni je, mbona ALIKIBA hakuperform? Mbona ALIKIBA alisusia kuperform kwenye show katika zile tamasha za Trace Awards ambazo zilifanyika hapo jana? Ni wengi wanauliza, huku wengi wakitoa maoni yao mbalimbali, ila mfalme mwenyewe King Kiba hajasema kitu kutokana na haya, lakini watu wake wa karibu ama wambea wa Bongo, kuna yule mbea fulani anayejulikana kama nani hapa, kama Juma Lokole alisema kwamba ALIKIBA alikuwa amepewa dakika 5, na kama unavyojua wasanii wengi isipokuwa Diamond na Rema walikuwa wamepewa dakika 15, lakini wasanii wengi tu walikuwa wamepewa dakika 5. Hata kama ulikuwa imara, kama ulikuwa makini, uliona kwamba Marioo aliperform, alafu akaachia Bien pia akakuja akaperform dakika 5. Lakini pia Fally Ipupa alikuwa ana perform live, lakini kama ulikuwa makini alikatiwa, yani dakika zake zilikuwa zimeshaisha, huku wakamzimia microphone, lakini hakumind kwa sababu alikuwa anafuata namna maagizo yalivyokuwa yanaelekeza. Sasa inasemekana kwamba mfalme Kiba ni kama hakufurahia wakati walimwambia, huenda waandaji wa Trace walikuwa wamemuona pale akifanya mazoezi ya live. Sasa inasemekana kwamba walikuja wakamwambia kwamba asifanye live kwa sababu huenda itachukua muda, ama la sivyo huenda wakazima mic kama hajamaliza. Lakini sasa ni kama jambo hili King Kiba hakulifurahia, kisha akaondoka zake akatoka pale na hakuperform. Lakini tunazidi kufuatilia taarifa hizi, naamini kwamba King Kiba mwenyewe atakuwa akizungumzia hili. Lakini pia Mwijaku ameonyeshwa kughadhabishwa na Trace, huku akisema kwamba hawa waandaji wanafaa kumwomba King Kiba msamaha kwa maana walichomfanyia sio kitu kizuri, kwa maana King Kiba ni mfalme wa mziki wa Bongo, lakini ni kama kulingana na Mwijaku ni kama waandaji wa Trace hawakuwa wanaonyesha heshima kwake ALIKIBA. Ni mwisho wa habari hizi, lakini usina mbali, maana tunazidi kufuatilia na iwapo tutazidi kupata lingine geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza. Jina langu ni Ken, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.